Injili ya Yohana tunaagana leo, lakini ipo siku tena tutakuja tupige hata siku 7 hapa. Amen. Injili ya Yohana, wewe unayeandika Injili ya Yohana mwana wa Zebedayo, Injili ya Yohana mwana wa Zebedayo. Usiandike Injili ya Yohana mwana wa Zebedayo, wewe andika tu Injili ya Yohana. Amen. Injili ya Yohana mwana wa Zebedayo sura ya 3 ule mstari wa 17. Jana tulikuwa Injili ya Yohana mwana wa Zebedayo sura ya 3 mstari wa 16, lakini leo tutaenda mstari wa 17 na tutasoma mpaka 21. Haleluya. Asoma aliyekuwa anasoma jana. Karibu. Amen.
Amen. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari ule wa 17, Biblia inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma Yesu auhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika Yesu.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Amwaminie Yesu hawezi kuhukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Yesu.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Na hii ndiyo hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni, kuwa watu wanapenda giza.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Matendo yao ni maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru.
huichukia nuru,
Nuru ni Yesu.
wala haji kwenye nuru,
Wala haji kwa Yesu,
matendo yake yasije yakakemewa.
matendo yake yasije yakakemewa.
Maana yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru,
Aitendaye kweli anakuja kwa Yesu. Nuru ndiyo Yesu.
ili matendo yake yaonekane kazi ya kuwa yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Yametendwa katika Mungu. Haleluya. Leo tutasimama katika siku ya leo. Nitasimama katika kifungu hiki. Hilo nataka niwaeleze kwa nini watu hawapendi nuru, wanapenda giza. Maana giza watu wanalipenda. Sikiliza, giza ni usiku. Sawa sawa, giza ni usiku na giza ni shetani. Kwa nini watu wanapenda giza wanaacha kupenda nuru? Kwa sababu wanaogopa matendo yao yasije yakamulikwa, matendo yao yasije yakajulikana, maana wana matendo mabaya. Injili ya Yohana inasema, neno la Mungu linasema watu wamejaa matendo mabaya. Sikiliza nikwambie, ukiingia kwa wamama wanajadili wenzie kila kona, mama fulani amenunua kakanga, mama fulani amenunua kiepo, mama fulani amenunua michembe, mama fulani amenunua nini nini. Yani kila anapopita anaongea ongea tu. Hawawezi kukaa kwenye nuru kwa sababu mioyo zao zimejaa giza. Sasa mwenzio kama amenunua kakanga, sasa ni kana kuhusu eh? Amuoneki watu hivyo wanamaliza, labda kwa vile huko ni mjini,